Changamoto tano ambazo utakumbana nazo baada ya kuoa mwanamke ambaye amezoea kashikashi za kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba wakati wa kuoa ni muhimu sana kufahamu kwamba mwanamke unayemuoa amezoea kashikashi au hajazoea kashikashi. Endapo kama utaoa mwanamke ambaye amezoea kashikashi za kufanya mapenzi, fahamu kwamba kuna changamoto tano ambazo utakumbana nazo katika ndoa ya huyo mwanamke ambaye utakuwa unafunga naye ambaye kazoea kufanya kashikashi za mapenzi. Na nikimaanisha kashikashi ni kwamba ni ile pilika, yani mtu anakuwa yani mwanamke amezoea kufanya mapenzi kwa kurushwa juu juu, yani za kutumia nguvu nguvu. Kwa hiyo endapo kama utamuoa, kuna changamoto tano ambazo utakumbana nazo. Changamoto ya kwanza ni kwamba mwanamke hautokuwa unamfikisha kileleni, kwa sababu mwanamke yeyote ambaye amezoea kashikashi ni kwamba huwa anafurahia zile kashikashi, na pia ni rahisi kama atafanyiwa hizo kashikashi, ni rahisi kuweza kumfikisha kileleni. Kwa hiyo kama utaoa mwanamke ambaye amezoea kashikashi, na kwa kawaida hata kama mwanaume na yeye amezoea kashikashi, endapo kama akimzoea mwanamke huwa ile kashikashi inapotea. Kwa hiyo kwa changamoto ya kwanza itakuwa ni ngumu kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Na pia changamoto ya pili ambayo utaipata baada ya kuwa mwanamke ambaye amezoea kashikashi ni kwamba ni rahisi kumfumania huyo mwanamke, kwa sababu utakuwa umfikishi kileleni, na hali hiyo itamfanya huyo mwanamke awe anatamani kuweza kufikishwa kileleni, kwa hiyo atakuwa anachepuka. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto kubwa ambayo utakumbana nayo katika ndoa. Na pia changamoto ya tatu ni marumbano yasiyokwisha, ni kwa sababu ya kufanya tendo la ndoa. Unajua mwanamke kama ameolewa na mwanaume kwa kawaida huwa anapenda sana kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kama amezoea kufanya kashikashi na ukawa umfikishi kileleni, basi kutaanza kuwepo na marumbano ya mara kwa mara, hali ambayo itapelekea ndoa yenu itakuwa ina marumbano ambayo hayaishi. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto kubwa sana ambayo utakumbana nayo katika hiyo ndoa. Na pia changamoto nyingine ni kwamba mwanamke atakuwa anapata furaha au atakuwa anapata raha wakati wa kufanya mapenzi kwa sababu amezoea kashikashi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye amezoea kashikashi huwa ni ngumu sana kuweza kupata raha wakati wa kufanya mapenzi na mwanaume ambaye amfanyii zile kashikashi za kufanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya changamoto. Na pia changamoto nyingine ya mwisho, utaboreka wewe mwanaume katika swala la kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo itakukumba wewe mwanaume endapo kama utaoa mwanamke ambaye amezoea kufanya kashikashi wakati wa kufanya mapenzi. Yaani ya kwamba utakuwa unafurahia kwa sababu mwanamke yeye atakuwa anajaribu kufanya pilika pilika zile ambazo yeye amezizoea ili hali wewe hauzifahamu. Kwa hiyo hali hii itakuwa inakufanya kuboreka wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Na pia nikukumbushe kwamba kama unahitaji kupata ushauri pamoja na video mbalimbali za kufanya mapenzi ambazo lengo lake kubwa ni watu waweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Utapata mafunzo na pia utapata video ambazo zitakusaidia sana ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Asante, naitwa Isaac Kanyama.